Siku hizi wanaume wanahitaji kuchapwa. Umeketi kwa nyumba, umeweka miguu juu kwa nyumba ya mwanamke ambao si mkeo, umeolewa na una watch TV na remote. Akili haifanyi kazi bana. Najua mtapiga makofi, leo ni siku ya pili. Sukuma mtu muulize, ulilala wapi? Sukuma huyo mwingine, muulize umeolewa na nani mwanaume? Normally abnormal. Ameacha nyumba yake, amelala kwa mtu mwingine. Mwanaume umeenda kwa nyumba ya mwanamke, TV ni mwenzako pia, mwenye huyo mtoto mwingine ndiye alinunua TV na kitanda. Wewe umekuja na viti viwili, mnafanya mchango merry go round. Wanaume, kifua ndio uko nayo na madevu, huku kwa kichwa hakuna kitu, na umekasirika kwa sababu nakwambia ukweli. Nikwambia hii injili ni tamu, hata ukitoroka saizi utawatch usiku. Huyu mtu anasemanga ukweli. Nikukaliwa, nimekaliwa na huyu mwanamke, ningejua. Ningejua. Huyo mwanamke anajua. Oh, ni ubiri tu. Ni ubiri. Mwanaume nisikilize, wao wanawake usifikirie wako vile unavyowaangalia. Mwanamke ako na akili mara 7. Mwanamke anaweza cheka na wewe. Yes, okay. Na anaangalia mwenzake huko. Yes, tunaenda. Tunaenda saa ngapi? Saa 2, okay. Bye, and you look good. Wakitoka hapo. Wewe unatoka hapo unafikiria, unajua ulimpa pesa, amenunua TV, mwingine amemnunulia fridge, mwingine mnabadilishana kwa nyumba, mkipishana, mnapishana. Mke wako anakuuliza, jameni, mume wangu unaendanga wapi? Wewe ukiniuliza hiyo swali tena hautalala hapa. Kati yako na mke wako nani chizi? Na hujui kuna wanawake wengine wamechukua madawa, utamfuata popote anapotaka. Na wanawake wengine wamechukuliwa na madawa, wanafuata wanaume popote wanakoenda, na hawajui you are normal but you are not normal.